Kufikia sasa wahudumu wa afya wapatao 87 wameambukizwa virusi vya korona humu nchini. Wengi wao ni wale walioko kaunti za Mombasa na Nairobi. Na sasa chama cha madaktari KMPDU kinadai kuwa hakuna mikakati ya kutosha ya kuwakinga wahudumu wa afya dhidi ya virusi hivyo. Kadzo Gunga anaarifu zaidi katika siku ambayo watu 59 wameambukizwa virusi hivyo humu nchini.
Tangu kutangazwa kwa virusi vya korona humu nchini tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2020, wahudumu wa afya ndio wamekuwa jeshi la kupambana na virusi vya korona ana kwa ana. Na ilikuwa swala la muda tu kabla jeshi hili la wahudumu wa afya kukabiliwa na korona.
Kweli tumekuwa na sio wauguzi peke yake, wafanyikazi wote wa afya ambao wameweza kupata ugonjwa huu wa COVID-19 kazini. Nadhani wiki iliyopita tulitoa kwamba Nairobi walikuwa 32, Mombasa walikuwa 42, tulikuwa na kaunti ya Kajiado, Busia moja mmoja.
Mfano, katika kaunti ya Nairobi, hospitali hii ya Mbagathi ambayo ni kituo kikuu cha kukabiliana na COVID-19 imejipata pabaya tena. Wauguzi 10 katika wodi ya wanaume iliyo na uwezo wa kuwahudumia wagonjwa 50 wamepatikana kuwa na virusi vya korona na kulazimika kuenda karantini ya lazima. Wodi ambayo kwa kawaida huwa na wauguzi 14 sasa wamesazwa wahudumu 4 pekee, na bado shughuli za kuhudumia wagonjwa zinatarajiwa kuwa kama kawaida pasi na hata kupulizwa dawa kukabiliana na virusi hivyo. Wauguzi wakihoji mikakati ya kuwashughulikia iwapo wamekumbana na virusi vya korona ili kuweka wao na familia zao salama.
Hakuna mikakati ambayo imewekwa haswa katika majimbo yetu kuhakikisha kwamba wafanyikazi wa afya wanaopata ugonjwa huu wanaweza kutengewa mahali pao peke yake cha kuweza kupata matibabu. Tunajua kwamba serikali kuu hapa wameweka ile daycare center Kenyatta, lakini huko kwingine katika kaunti hakuna mahali ambapo wafanyikazi wa afya wanaopata ugonjwa huu wanaweza kupata matibabu.
Tangu Rais Uhuru Kenyatta alipotangaza kuandikwa kwa wafanyikazi wa afya 6,000, bado wahudumu hitajika hawajafika katika hospitali na hata vifaa vya kuwakinga pia vimekuwa changamoto kubwa.
Katika vituo vyetu vya afya bado wafanyikazi ni kidogo, wana uhaba, bado hawana vile vifaa kinga vya kutosha. Haya yote yasipoangaziwa yataweka Kenya katika hali ambayo haifai.
Haya yanajiri huku taifa likinakili visa 59 vipya vya virusi vya korona kutoka kwa sampuli 2354. Hii ikijumuisha idadi ya maambukizi kuwa 4797. Hata hivyo, wagonjwa 73 wameruhusiwa kwenda nyumbani, ikifikisha idadi hiyo kuwa 1680, huku wawili wakipoteza maisha yao.
And just because you've seen 59 numbers today does not mean that now the scourge is going down. Remember that every time you pick a sample, for those of us who have looked at samples and distribution, there is a probability of the type of samples that you'd get in terms of positives and negatives.
Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen, Nairobi.